On Step TV.
Ndugu mpenzi msikilizaji, right now najua unaperuka kinoma noma, au sio? Kama kawaida wako SK the Town on the building, nikiwa na kujuza katika Nijuze on Bus. Leo bana tuko na swala zima la maangamizi. E bana, sote tunaelewa kwamba Harmonize wiki zilizopita aliachia ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Uno. Ngoma hiyo bana ilitamba sana katika mitandao, especially mtandao wa YouTube. Ulisimama bana mgoma ule takriban wiki kama 4 hivi ama 3. Mara tu kusimama ule mgoma, Harmonize akasema bana, mimi nitakuachieni video hivi soon. So kabla ya kusema vile, mjomba Jux naye tumemwona kwamba aliachia ngoma yake akimshirikisha Diamond Platnumz bwana, ngoma ile ikisimama kwa jina la Sugua, ikiwa ina lengo kubwa la kuiangusha ngoma nzima ya Uno on YouTube. Bana, ngoma ile bana kwa juhudi zake zote haikufika pahali popote. Uno ikaendelea kutrendi on YouTube. E bana, ikaenda ikaenda, Harmonize naye akatupa mzigo mzima wa video yake ya Uno. Video ile bana ilikaa takriban siku 2 tu ikiwa ina viewers milioni 1. E bana, upande wa pili nao wakasema kwa nini bana video hii iendelee kukaa tu, maana audio kweli imetukalisha, lakini video naamini haitotukalisha. Hapo ndipo mjomba Platnumz akaamua kudondosha mzigo mzima unaofahamika kwa jina la Baba Lao. E bana, Baba Lao ni Baba Lao kweli, maana mle ndani alichokisema bana, mimi namwachia mwenyewe bana. E bana, mimi acha nikuulize tu mpenzi msikilizaji, hivi unaamini kwamba Baba Lao inaweza ikafikia hatua ambazo Uno imefika ama vipi? Maana bana, wasanii bana, usanii una mambo. E bana, sote tunasema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru. E bana, mpenzi msikilizaji, asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa pindi letu hili la Nijuze on Bus.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.